Hujambo na karibu. Leo ningependa tuweze kujifahamisha kuhusiana na misamiati ya madini au mali asili au dutumango. Katika kemia, dutumango ni dutu inayopatikana katika hali ya mango. Dutu kwa kimombo ni substance na mango kwa kimombo ni solid. Dutumango huwa na tabia maalum ya kikemia, si mata ogania, na mara nyingi huwa na muundo wa fuwele. Fuwele kwa kimombo ni crystal. Kwa lugha nyingine, dutumango ni elementi au kompaundi ya kikemia inayoonyesha umbo la fuwele na ambayo imejitokeza katika mchakato wa kijiolojia. Mfano wa dutumango ni chuma, shaba, dhahabu, almasi na marumaru. Hapa kuna sifa za dutumango. Kwanza, ina umbo la mango au ujazo maalum. Pili, ina muundo wa fuwele. Tatu, ina tabia maalum ya kikemia. Nne, si mata ogania. Dutumango ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Inatumika katika viwanda, ujenzi, kilimo na matumizi mengine mengi. Misamiati maalum ambayo hutumika katika mijadala ya madini ni kama ifuatavyo. Elementi. Elementi ni dutumango isiyoweza kuvunjika kuwa dutu nyingine ndogo zaidi. Pili, kuna kompaundi. Kompaundi ni dutu iliyoundwa kwa elementi mbili au zaidi zilizounganishwa kwa njia ya kikemikali. Tatu, muundo wa fuwele. Muundo wa fuwele ni mpangilio wa atomi katika dutu mango. Ugumu. Ugumu ni uwezo wa dutumango kuhimili kuchanwa au kukatwa. Rangi. Rangi ni sifa ya dutumango inayoonekana kwa macho. Uwazi. Uwazi ni uwezo wa dutumango kuruhusu mwanga kupita. Umeme. Umeme ni sifa ya dutumango ya kuvutia au kukataa umeme. Na mwisho ni usumaku, ambayo ni sifa ya dutumango ya kuvutiwa na sumaku. Ningependa kuweza kutafsiri misamiati hiyo yote ili uweze kujua maana yake kwa kimombo. Ya kwanza ilikuwa ni elementi, kwa kimombo ni element. Ya pili ilikuwa ni kompaundi, kwa kimombo ni compound. Ya tatu ilikuwa muundo wa fuwele, kwa kimombo ni crystal structure. Ya nne ilikuwa ni ugumu, kwa kimombo ni hardness. Ya tano ilikuwa ni rangi, kwa kimombo ni color. Ya sita ilikuwa ni uwazi, kwa kimombo ni transparency. Ya saba ilikuwa ni umeme, ambayo ni kwa kimombo ni electricity ama conductivity. Ya mwisho nayo ilikuwa ni usumaku, ambayo ni magnetism kwa kimombo. Madini pia yanaweza kuainishwa kulingana na matumizi yake kwa binadamu. Kwa mfano, kuna vito. Haya ni madini yenye thamani ya juu kwa sababu ya uzuri wao na ugumu wao au uhaba wao. Kwa mfano, kuna vile almasi, kuna rubi, kuna yakuti, kuna zumaridi na kuna topazi na kadhalika. Pia madini yanaweza kuainishwa kulingana na matumizi yake katika viwanda. Kwa hivyo kunaweza kuwa na yale madini ya viwanda. Madini haya ni yale yanayotumika katika viwanda kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa mfano, kuna vile chuma, kuna shaba, kuna risasi, zinki, dhahabu na fedha na kadhalika. Pia kuna madini ya ujenzi ambayo ni madini yanayotumika katika ujenzi wa mijengo kama vile mabarabara na miundombinu mingine. Mfano wa madini yanayotumika katika ujenzi ni kama vile marumaru, granite, mchanga na kadhalika. Pia kuna madini yanayotumika katika kilimo. Madini hayo ni yale yanayotumika Kuweza kuimarisha udongo na ukuaji wa mimea. Kwa mfano, kuna madini kama vile fosforasi, potasiamu na kalsiamu. Katika kipindi hiki nimeweza kutumia misamiati mingi ya madini. Ningependa kuweza kupeana tafsiri ya misamiati hii ya madini kutoka lugha ya Kiswahili kuja kwenye lugha ya Kimombo. Misamiati ambayo nimeweza kutaja katika kipindi hiki ni kama vile almasi ambayo kwa kimombo ni diamond, kuna ruby ambayo kwa kimombo ni ruby, kuna yakuti ambayo kwa kimombo ni sapphire, kuna zumaridi ambayo kwa kimombo ni emerald, kuna topazi ambayo kwa kimombo ni topaz, kuna chuma ambayo kwa kimombo ni iron, kuna shaba ambayo kwa kimombo ni bronze, kuna risasi ambayo kwa kimombo ni lead, kuna zinki ambayo kwa kimombo ni zinc, kuna dhahabu ambayo kwa kimombo ni gold, kuna marumaru kwa kimombo ni marble, kuna granite ambayo inasalia kuwa tu granite kwa kimombo, kuna mchanga kwa kimombo ni sand, kuna fosforasi ambayo kwa kimombo ni phosphorus, kuna potasiamu ambayo kwa kimombo ni potassium, kuna kalsiamu ambayo kwa kimombo ni calcium. Natumai kipindi hiki kimeweza kukujuza mengi kuhusiana na misamiati ya madini. Asante sana kwa usikilizaji mwema. Kwa heri.